Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa nitakudanganya kwa tabasamu, nitakudanganya kwa kucheka, takudanganya hata kwa salamu, ila moyoni nakuchukia. Ebane, niliwahi kusema hii pointi kwamba kuna jini moja linaitwa jini mkatakamba. Kuna jini mkatakamba, ukiachana nayo majini mengine sijui nani sijui nani, kuna jini hili linaitwa jini mkatakamba, ila kuna baadhi ya watu waga wananionaga huyu jamaa mtaalamu wa mambo tu, ilo jini mkatakamba bana alipo. Ebane, kapo nyingi sana za mastaa zimevunjika kwa sababu ya hili jini linaloitwa jini mkatakamba. Yaani kazi yake kubwa ni kuvunja mahusiano ya watu. Wewe unapendana na mpenzi wako, mtashangaa tu, hakuna sababu maalum hata iliyowafanya mwachane, mtashangaa mmeachana. Uliahidiana pengine na mpenzi wako kwamba siwezi kuishi bila wewe, lakini utashangaa leo hii hata salamu hakuna. Kwa masikitiko makubwa, napenda kutangaza kwamba kapo ya Ruby pamoja na mpenzi wake wa muda mrefu Kusah inasemekana kwamba imevunjika. Inasemekana kwamba imevunjika, na sababu ya kapo hiyo kuvunjika ni nzito kidogo. Inadaiwa kwamba hawajaachana kiroho safi, wameachana kishingo upande na wameachana kwa vurugu vurunguti. Uko ndani kuliko kisanga, kuna kichapo kimetembea, inadaiwa hivyo. Wataalamu wa mambo baada ya kuchunguza mambo wakadai kwamba kuna kichapo kilitembea humo ndani kati ya Ruby na mpenzi wake Kusah. Hapo ndo waga nashindwa kabisa. Hivi wataalamu wa mambo jamani, mmeingiaje ni humo ndani kwa Ruby mkagundua kwamba sijui Ruby alipewa kichapo na Kusah? Da. Ebane, kumbuka tu Ruby na mpenzi wake Kusah wana mtoto mmoja tunao na wameachana, na kuna mdada mmoja anajiita The Original East. Huyu mdada kidogo waga ni mtaalamu wa mambo, na pia ameandika kupitia Instagram page yake ujumbe mmoja mzito sana, tena ameandika part 1 pamoja na part 2, story nzima ya Kusah kuachana na Ruby. So mimi nitakusomea ujumbe kama ulivyoandikwa na The Original East. Naomba mniruhusu nisome kama ulivyoandikwa. Sio maneno yangu mimi Dosimba, wala sio maneno yako wewe hapo, ni maneno ya huyu mdada anayejiita The Original East. Ni mbea, tena ni mbea kweli kweli. Alianza kwa kusema, ngoja nieleze story ya Ruby kidogo tu. Huyu binti alikutana na Kusah studio. Ni wale vijana wanaoshinda nje ya studio wakisubiri kutoboa, hawafanyi kazi wala nini. Sasa Ruby akaanza kumpenda huyo kijana. Siku moja jamaa likakuta DM ya Ruby akitongozwa na mbaba. Si unajua wasanii njaa. Ruby alijibu SMS ya huyo baba. Unajua nini kilifuata? Kusah alibeba kiti na kumpiga Ruby hadi mkono kuvunjika. Hakika emoji za kulia. Ni huyo mdada hapo anasimulia sasa hapo. Tafikiri alikuwepo lakini anajua kila kitu ambacho kiliendelea mpaka chumbani. Da. Aliendelea kwa kusema baada ya kipigo kijamaa si akina kazi wala pakuishi, akamwomba msamaha Ruby. Ruby akasamehe kwa shingo upande. Kijamaa kikaona huyu dada, huyu dawa yake ni mpeleke Tanga kwa wazazi. Ruby kusikia anapelekwa ukweni, mapenzi yakarudi kama yote. Kufika ukweni, wazazi wa Kusah wanaamini kwenye mambo ya mambo mazito hayo, mambo ya ushirikina sijui. Si wakaleta mganga. Mganga akamwambia Ruby ati nani ndo anaiba nyota yako? Ruby akauliza anaiba vipi? Sina ukaribu naye, hata nguo au viatu vyangu hajawahi shika, yani hatujawahi hata kusogeleana. Wakamkonvinsi Ruby hadi akaamini. Mganga akamwambia Ruby ati NANDY ndo anaiba hapo, nishasoma tayari. Mwenyewe alivyorudi da, mapenzi kama yote kwa Kusah. Akaanza mtukana NANDY huku watu hatujui sababu ni nini. Akayapeleka mastori ya hayo mambo ya ushirikina kwa shoga yake, akapeleka hizo stori za mambo ya ushirikina kwa HAMISA MOBETTO, wacha wazunguke kwa waganga kusafisha nyota, huku NANDY yako bize kusali kwa Mwamposa. Mwamposa jina la kimbeambea hilo, sio? Aliendelea kwa kuandika part 2. So part 2 inaanza hapa na kusomea part 2. Baada ya ushoga wao kuendelea, Ruby akabeba mimba huku anavumilia vipigo, akajifungua salama. Kumbuka vidili vidogo vidogo anavyopata, analisha familia tatu, wazazi wa Ruby, wazazi wa Kusah na anamlisha Kusah mwenyewe. Mambo yameenda sababu ya safari za kazi, mamake Kusah akaomba mjukuu apelekwe Tanga. So Ruby akampeleka mjukuu kweni, akabaki na Kusah kwa nyumba.
Mambo yakawa tight, pesa hakuna, Kusa hataki kufanya kazi, madai yake yeye ni star. Wakaenda kwa mganga kuangalia nyota. This time akaambiwa shoga yake Misa alimpa gauni jekundu lenye dawa ili Misa atoboe kimziki. Do, I say. Mambo mazito haya. Katoka kwa mganga na hasira kwa Misa, sio NANDY tena. Mapenzi kwa Kusa yakaongezeka huku Misa akiwa ni adui mkubwa. I say. Mtu sikitike kidogo, hizi story ni za kweli. Huyu mdada anatuongopea, anatuingiza mjini. Aliendelea kwa kusema, sasa to make this story short, juzi kapigwa kama mbwa, TV na kila kitu ndani vimevunjwa, damu ni kila sehemu. Yani Ruby alikuwa amelala, jamaa akaingia kwa simu akakuta chati za Ruby na Juma Jux. Aliamshwa na ngumi ya shingo akiwa bado usingizini, anashangaa what went wrong, teke la tumbo kama movie ya Van Damme vile. Ruby alidundwa hadi kukimbia bila viatu kwa shoga yake, yani mwili ni makovu kila sehemu. Shida inakuja mmoja tu, Ruby inabidi amsamehe Kusa, kozi mtoto bado yupo Tanga, na kama kashaletwa da basi ni baada ya Ruby kufungua case, ila akileta ujuaji atapata mtoto kwa kutumia mahakama. Maisha ya wasanii jamani ni kama movie, ila hii issue mimi kama chama cha wambea nasema hivi, tunasimama na Ruby. Ruby, anzisha kampeni ya domestic violence, tutakusupport haki. Alafu I think katika history umejifunza waganga ni waongo na wachonganishi kama sisi wambea. Huyo mdada aisee, nimemshindwa tabia. So hiyo ndio story ambayo inamhusu Ruby pamoja na mpenzi wake Kusa. Pia NANDY ameingizwa mondani, Hamisa ameingizwa mondani, mambo ya ushirikina ameingizwa mondani, Jux ameingizwa mondani na kila kitu kimeingizwa mondani. So inasemekana kwamba Jux pamoja na Ruby walikuwa wanachombezana kutaka washare lile tunda lile. Jux inadaiwa kwamba alikuwa anahitaji kidogo kupita pale kama upepo katikati pale kama upepo kwa nani Ruby, lakini mambo ndio akashtukiwa, yani mchezo ukashtukiwa na mme wake Ruby, mpenzi wake Ruby, namzungumzia Kusa, na inadaiwa kwamba kutokana na maneno ya wataalamu wa mambo kwamba Ruby akapokea kichapo au kipigo cha mbwa koko kutoka kwa mpenzi wake huyo wa muda mrefu ambaye walikuwa wanapendana sana, maaba kama yote, lakini jini Mkatakamba amefanya kazi yake. Jini Mkatakamba anapenda kujuza tu kwamba hajafanya kazi yake kwa Ruby pamoja na Kusa, amefanya kazi hiyo kwenye kapo nyingi sana, kapo ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Waliambiana hatuwezi kuachana, waliambiana kila aina maneno, lakini leo hii hata salamu hakuna. Kapo yako wewe na mpenzi wako uko nyumbani, huenda wewe pia uliwahi kupokea kipigo cha mbwa koko kutoka kwa mpenzi wako, hatuwezi kujua na huwezi kusema. Hem, tuambie ukweli leo hii, ushawahi kupigwa, kupokea kichapo cha mbwa koko kisa mapenzi na still bado ukawa unampenda huyo mpenzi wako? Hem, tuambie leo hii tukae tukijua. Je, wewe mwanaume mwenzangu baharia, ushawahi kuzinguliwa na manka ukawa unabembeleza manka hataki kuelewa mchezo, hataki kukubali kabisa mrudiane mpaka ukafikia hatua ya kulia? Kuna wanaume waga wanalia, wanalia kisa mapenzi. So haya yote tunaitaga ni power of love. Jackie pamoja na Rose wa kwenye meli ya Titanic wanaita hivyo, hiyo ni power of love. Mapenzi hayana cha umaskini, hayana cha nini, hayana cha nini. Mkipendana mmependana, na jini Mkatakamba jueni tu yuko kazini na muda wowote ule anaweza kuivunja kapo yenu. Jina langu naitwa Middle Simba. Siku hizi namalizaga hivyo, sitaki maneno mengi sana, mchongo mzima nishakupa. So inatakiwa tu ujue jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.